Nukta hii ya saba nieleze jamii ya Kufa, watu ambao walikuwa wakiishi katika mji wa Kufa. Maana wanapozungumza wale mashehe, hao mashehe ambao mnakuwa mnawasikiliza, wanaposikia Ahlul Kufa, Ahlul Iraq, kwao wao ni kusema ni mashia tu, jambo ambalo si sahihi. Kupitia vitabu ambavyo tumeshavisoma vinatueleza kwamba katika mji wa Kufa walipatikana Bani Umayya, walipatikana Shi'atu wa Uthman, mpaka Muawiya alimuhusia Mughira. Masahaba walihusiana, ukifika Kufa kuwa karibu kabisa na wafuasi wa Uthman, mashia wa Uthman walipatikana katika mji wa Kufa. Wafuasi wa Bani Umayya, wafuasi wa Umar walipatikana Kufa kupitia mapokezi maneno ya Imamu Ali. Aliashiria katika kwamba katika nini jeshi lake walipatikana wafuasi wa Umar. Toa mafuhumu ambayo ulikuwa nayo ya kusema ya kwamba Ahlul Kufa, Ahlul Iraq ni mashia tu. Sikiliza kwa makini na fuatilia. Katika kitabu Mawsu'atul Imam al-Husayn alayhi salam fil kitabi wa sunna wa tarikh, kitabu cha Muhammadu Shahri juzu ya 3 ukurasa wa 422, akieleza al-mujtama'u al-kufi min nahiyati siyasiya, anataka kuieleza jamii ya Kufa lakini katika upande wa siasa. Maana upande wa dini walipatikana Waislamu, walipatikana Wakristo, walipatikana Mayahudi na dini nyingine, na watu wengine walikuwa hawana dini katika mji wa Kufa au katika nchi ya Iraq. Anaeleza yumkinu taqsimu alqismi almuslimi min sukkani alkufati ila arba'ati aqsam. Lakini Waislamu upande wa dini ya Kiislamu, wale Waislamu walikuwa wakiishi katika mji wa Kufa, inawezekana kuwagawa katika makundi manne. Kundi la kwanza, muwalu ahli albaiti, watu ambao walikuwa wakiwapenda ahlul baiti alayhimus salam. Anasema asharna salafan ila anna al-Kufata kanat fi ahdi thawrati al-husayniyati markaza muwali ahli albaiti alayhimus salam. Tuliashiria nyuma kwamba Kufa, mji wa Kufa wakati wa harakati ya Imamu Husaini, Kufa ilikuwa ni markazi ya wale ambao ni wenye kuwapenda ahlul baiti. Walakin yajibu aliltifatu ila anna hadha la yani anna jamia alladhina kanu yu'abbiruna an walaihim li ahli albayt alayhim assalam kanu min atba'ihim alkhullas washia bilmafhumi alhaqiqi lilkalima. Kusema ya kwamba mji wa Kufa ilikuwa ni markaz ya wale ambao ni wenye kuwapenda ahlul baiti, haya hayamaanishi ya kusema ya kwamba wote ambao walikuwa wakisema tunawapenda ahlul baiti kwamba walikuwa ni wafuasi halisi na mashia wale halisi wa ahlul baiti. Ina maana kuna wale walikuwa wakisema tunawapenda ahlul baiti wakawa kabisa ni wafuasi wao halisi, na kuna wale walipatikana katika mji wa Kufa wanasema tunawapenda ahlul baiti lakini hawakuwa wafuasi halisi wa ahlul baiti. Kifano chake ni kama hivi leo utawakuta hawa wanajiita kuwa ni masuni ahlus sunnati wal jamaa, wanasema kwamba tunawapenda ahlul baiti, tunawapenda ahlul baiti, lakini je, ni wafuasi halisi wa ahlul baiti? Jawabu ni kusema la. Mfano wao ndio wenzao walipatikana katika mji wa Kufa. Wale walipatikana katika mji wa Kufa wanasema tunawapenda ahlul baiti, lakini ikitokea tatizo wakawa pamoja na wale ambao ni Bani Umayya. Lakini kutokana na mazingira na hali iliyopatikana katika mji wa Kufa kwa ule usia wa Muawiya kwa Mughira na wengineo katika Bani Umayya na wafasi wao, wawe wanawatukana na kuwalaani na kuwasema vibaya ahlul bait na kuwaua mashia. Ilikuwa yeyote yule mwenye kusema nawapenda ahlul baiti, si masala ya kuamini ukhalifa wao na uimamu wao. Wewe ukisema tu nawapenda ahlul baiti, ulikuwa unaitwa Ilikuwa ataitwa mtu huyo kuwa ni mshia. Na ndiyo maana ukirudi katika vitabu vya Kisuni wanaeleza ya kusema at-tashayyu. At-tashayyu maana yake nini? Ni mahabbatu Ali, kwamba ushia ni kumpenda Imamu Ali. Hasa ikiwa kama ushia ni kumpenda Imamu Ali, utakuta kwamba katika Ahlu Sunnati wal Jamaa wengi wanasema tunampenda Imamu Ali, wataingia katika unwani ya Shia, lakini katika ile mafuhumu al-am, lakini si mafuhumu al-khas ambayo inayokusudiwa katika mashia wafuasi halisi wa Ahlul Bait alayhim salam. Maana masuni wanawapenda, wanadai wanawapenda Ahlul Bait, lakini hapo hapo ni wafuasi wa wale ambao waliwaudhi na kuwaua na kuwatukana kuwalaani Ahlul Bait alayhim salam. Hao walikuwa ni watu wa kwanza au kundi la kwanza katika watu walikuwa wakiishi huko Kufa. Kundi la pili, Mualu Bani Umayya, wafuasi wa Bani Umayya, vipenzi vyao wa Bani Umayya. Anaeleza kana Mualu Bani Umayya yushakiluna nisbatan mulfitatan linnadhar min ahli al-Kufa aidha. Wafuasi na vipenzi vya Bani Umayya walitengeneza idadi ambayo ilikuwa ni kubwa katika mji wa Kufa. Walikuwa wengi Bani Umayya katika mji wa Kufa. Anaeleza fakana hunaka ashkhasun kathirun qad ittakhadhu ilayhim fi dhalika al-asri nadharan ila mururi 20 sana ala al-hukm al-umawiyin fi al-Kufa wa kanu yatamatta'una bitandhimati qawiya. Kuna watu katika hiyo nini, hao Bani Umayya walikuwa tayari wameshachukua nafasi nzuri huko Kufa, wakawa na nguvu nzuri hapo katika mji wa Kufa. Wayuaddu amthal, anataka kutuelezea mfano katika watu hao. Amr ibn al-Hajjaji az-Zubaidi, kuna huyu bwana tutakuja kumweleza ni nani. Ni katika watu walishiriki katika mauaji ya Imam Hussein katika Bani Umayya. Walikuwa wapi? Walikuwa Kufa. Yazid ibn al-Harith, Abdullah ibn Muslim, Amara ibn Uqba, Umar bin Saad wa Muslim bin Umar al-Bahili. Anasema ya kwamba min zuamai muwali Bani Umayya. Hawa majina ya hawa ambao amewaeleza hapa ni katika wale wakubwa katika wafuasi wa Bani Umayya, na hawa tunawataja majina walishiriki katika mauaji ya Imam Hussein katika ardhi ya Karbala. Walikuwa wapi? Walikuwa katika mji wa Kufa. Unaona? Sasa na hawa anawaeleza ndio wale pia waliandika mabarua kumtumia Yazidi kusema ya kwamba Kufa kumesha kuwa hatari kubwa sana hapa hivi. Muslim bin Aqil ameshafika Kufa na Hussein yuko njiani anakuja Kufa. Hawa watu baadhi yao utakuja kuwaeleza kwenye nafasi yao, wafuasi wa Bani Umayya. Kulikuwa kundi lingine ambao ni Al-Khawarij. Makhawarij pia walipatikana katika mji wa Kufa, sawa. Na kundi la nne ilikuwa ni hatari, ni watu ambao walikuwa ni la ilaha ula wala ilaha ula, walikuwa tu kwa ajili tu ya mambo yao binafsi. Wakiona sehemu upande fulani kuna maslah, wanaegamia upande ule, wanawaita alla ubaliyun. Hawa kwa upande wa Bani Umayya au upande wa Ahlul Bait, lakini endapo wataona maslah yao iko upande wa Bani Umayya, watakuwa upande wa Bani Umayya. Maelezo yanaelezwa kwa upana katika kitabu. Sasa basi, kwa hiyo kusema ya kwamba jeshi ambalo lilikwenda kumuua Imam Hussein, jeshi ambalo lilikwenda kuua kizazi cha Bwana Mtume, kwamba lilitoka Kufa, hasa haiwezi kawa na maana ya kusema kwamba watu wa Kufa walikuwa ni Mashia. Haya yatakuwa ni maelezo ambayo itakuwa yana khiana, maelezo ya batil. Maana huko Kufa walipatikana Bani Umayya na walikuwa tayari mwanzo wamesha kuanzisha misingi yao ya kuwaua Ahlul Baiti. Tizama maelezo ya Muawiya kwa Mughira, kisha tizama Ziyad, ili kundi la Bani Umayya ni vitu walikuwa wamesha kutengeneza tayari. Jeshi kutoka Kufa kwenda kumuua Imam Hussein, watu kutoka Kufa haina maana ya kwamba ni Mashia walitoka, na ndiyo maana katika uwanja wa Karbala hakuna hata mshia mmoja aliyepatikana katika upande wa maadui ambao walikwenda kumuua Imam Hussein. Hakuna mshia hata mmoja.
Itakubainikia kusema ya kwamba haya makundi haya ya Kibani Umayya yalipatikana katika mji wa Kufa na wafuasi wao wote ndio walikusanyika kama tutakavyokuja kuona. Ilikuwa ni kueleza jamii ya Kufa na kutoa mafuhumu ya ambayo ni mbovu, ilikuwa na wengi wakiyazungumza ya kusema watu wa Kufa walikuwa ni mashia tu, bali walikuwemo wafuasi wa Umar, wafuasi wa Uthman, wafuasi wa Bani Umayya, na mkusanyiko ya watu hawa ndio wale tunawaita kuwa ni Ahlu Sunnati wal Jamaa leo, mtakuja kuona mbele.